Shalom, God bless you. Mungu awabariki sana mahali popote unaponitazama. I'm Prophet Justine. Niko hapa siku ya leo kwa ajili ya sakata la unyakuo ambapo ilitabiriwa kwamba tarehe 23 na 24 ya mwezi huu Yesu angekuja kulichukua kanisa. Sasa mimi kwa nafasi yangu kama msemaji wa serikali ya ufalme nilisimama mara kadhaa na kutoa matamko kupinga huo unabii, lakini wengi walikejeli, wakadhihaki, wakatukana, aidha kwa sababu ya umri wetu, mionekano yetu na elimu zetu. Sasa tarehe 2 ya mwezi wa 8 nilitoa tamko kuwatahadharisha watu kwamba wanatakiwa kuzipuuza hizo taarifa. Niko hapa siku ya leo niweze kutoa tamko la dharura kwa habari ya video clips na posti ambazo zimekuwa zikisambaa kwa kasi sana, zikionyesha watu wakisema kwamba siku ya mwisho ni kesho, wengine wanasema mwaka ujao, wengine wanasema mwezi fulani. So niko hapa kama msemaji wa serikali ya ufalme wa Mungu kutoa tamko kwamba taarifa hizo zipuuzeni. Sasa licha ya kutoa hilo tamko, lakini bado watu wakadhihaki. Na ilipofika tarehe 2 mwezi huu wa Septemba, nikaja tena kuzungumza kile ambacho Mungu alikuwa amenionyesha dhidi ya hii agenda ya unyakuo wa tarehe 23 na 24 ya mwezi huu wa 9. Mungu alinichukua katika roho, akanionyesha kitengo cha Secret Service cha huko kuzimu. Naliona mapepo wakiwa wameketi na wamefunikwa na kitu mfano wa giza. Mbele yao nikaona skrini inayotoa mwanga mweupe mfano wa television. Sasa kwenye hiyo clip umeona nilisema kwamba naliona mapepo yameketi and then mbele yao kuna kitu mfano wa screen. Hicho nilikizungumza tarehe 2 ya mwezi huu wa 9, na hizi klipu zote zipo kwenye channel yangu, ukipita utaziona. Ilipofika tarehe 21, mtumishi mwingine tena wa Mungu ambaye sio Mtanzania, anaitwa Rachael Mushala, akasema aliona kwenye ndoto Yesu feki akitokea mbele yake kwenye screen, na hiki ndicho ambacho nilikisema tarehe 2 ya mwezi huu wa 9, na ilipofika tarehe 21 ya mwezi huu wa 9, Mungu akakifunua tena kwa Rachael Mushala. Mimi nilisema niliona mapepo yameketi and then mbele yao kuna kitu mfano wa screen. Huyu Rachael Mushala naye akaonyeshwa na Mungu kwamba Yesu feki ametokea mbele yake kwenye screen. Hebu msikilize.
I had a dream, and it was a very supernatural dream because it was an actual answer to my prayer. So I saw a fake Jesus standing in front of me. He just appeared on a screen before me. But when I looked at him, I knew it wasn't the Lord. I very well knew it wasn't Jesus Christ. But I knew very well that he was presenting himself in a manner that he wanted to be perceived as Jesus Christ.
Mungu awabariki sana, lakini pia Mungu awape neema ya kuelewa kile ambacho mnakisoma kwenye maandiko. I'm Prophet Justine, msemaji wa serikali ya ufalme. Shalom.